Mimi kuna siku nimeenda pale tumekaa nikakuwa kumbe kwenye
Nini?
kukaa.
Shisha. Vipi bwana, wateja hapo?
Mimi nilikuwa nataka nikafuta kwangu nikakumbana.
Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Guess what? Leo bana ni review ambayo ni ya Bluetooth speaker ya LG inaitwa PH4. Na hii ni nguvu kutoka kwao Game Store TZ ambao wanapatikana Makumbusho. Of course nilikwambia kwamba ukifika Makumbusho ile ATM ya NMB ukiangalia upande wako wa pili kuna duka ambalo linadili na vitu vya game game pale. Ndio Game Store TZ, lakini kwenye Instagram pia ni Game Store TZ, hivyo hivyo Game Store TZ. Utakuta vitu vingi sana, zipo games zenyewe za PS4, PS5, PS3, games zenyewe za CD unazipata pale. Vipo vitu vingi sana. Vyema ni kama utachukua time yako kutembelea kwenye page ya Game Store TZ, utakuta vitu vingi sana, ama ukafika kabisa mubashara Makumbusho pale. Ukifika hapo Game Store TZ kuna mwana utamkuta na kikofia chake anaitwa Rama 24/7. Mwambie bwana Snash amenipa habari nzuri sana kuhusiana na Game Store TZ. And ukiingia hapo ndani utakuta vitu vyote ambavyo mimi nimekwambia. Nimekwambia leo ni review ya Bluetooth speaker ya LG inaitwa PH4. Sasa hii ni speaker ambayo mimi nimekaa nayo almost wiki mbili nikiwa naitumia na nimerealize vitu vingi sana kuhusiana na hii speaker. Kwanza kabisa ni mfumo wake wa sauti ni 360 sound plus bass. Ukiona speaker ni 360 sound, maana yake ni kwamba inatoa reality audio, yani unasikia sauti kwenye kila engo ambayo unatakiwa kuisikia. Lakini pia ni splash proof. Hapo unatakiwa kuelewa ya kwamba LG PH4 sio waterproof, ni splash proof. Kwenye upande wa device kama speaker au simu kuna proof za aina tatu. Kwanza ipo life proof, kwamba hiyo device tumia uwezavyo kwenye maji lakini haiwezi kuharibika. Ila nadhani hakuna device ambayo ndani ina life proof. Mara nyingi zipo kesi maalum za kuvalisha ili kupata hiyo life proof, kwamba hiyo device unaweza ukaogelea nayo vyovyote vile utakavyo ukiwa na hiyo life proof. Lakini pia ipo waterproof. Hii ni kwamba kuna kiwango fulani cha maji kwa muda fulani hakiwezi kuharibu device yako. Na mara nyingi device kama speakers zinakuwa na rating ya IP67, kwamba ndani ya dakika 30 kwenye kiwango cha mita kadhaa haiwezi kuharibika. Alafu kuna hiyo splash proof, maana yake ni kwamba inazuia unyevu tu wa maji, au labda ikitokea mvua imenyesha haiwezi kuharibu device yako, lakini sio kuingia nayo kwenye maji. Yaani hiyo device ukiingia nayo kwenye maji hata kwa sekunde moja tayari imeharibika. Sasa bwana, uzuri wa LG PH4 ni kwamba inakaa sana chaji, betri yake inakaa masaa 10. Nimekwambia kwamba mimi nimeitumia kwa wiki mbili, nimeona kweli inakaa na chaji, yani inakaa sana chaji hata kama ikiwa katika mode ya bezi, yani hata kama ukawa umeweka bezi kwa wakati huo, wakati unasikiliza ngoma zako bado inakaa sana chaji. LG PH4 sasa bwana, ukiangalia kwa chini kuna sehemu imeandikwa bezi. Hii ni sehemu ambayo kama unahitaji kutumia mziki bila bezi, basi ukibonyeza hapo bezi yote inaondoka. Lakini pia kama utahitaji bezi, ukibonyeza tena sehemu hiyo hiyo bezi itarudi na huo mziki utausikia ukiwa na mdundo mkubwa sana.
Michizo mirembe uniguse nkuchane chane na viwembe, ukali ni mistari mikali najulikana, na hapa ndipo iyo mamistari napatikana.
Ukiangalia kwa juu hapa kuna button ya play or pause, kuna power, and then kuna icon ya Bluetooth kwa ajili ya kupea, kuna sehemu ya volume up na volume down kwa ajili ya kuongeza sauti na kupunguza sauti. Lakini kitu ambacho kimekosekana katika LG PH4 bwana ni button ya next na previous, yani button ya kupeleka mbele na kurudisha nyuma. Unachotakiwa wewe ni kupeleka mbele ama kurudisha nyuma kwa kupitia simu yako ambayo umepea na hiyo speaker. Hiki ni kitu ambacho of course speaker kali, kwa nini LG wasingetuwekea next na previous? Na kwa chini hapa kuna sehemu ambayo ni sehemu ya kufungua. Hapo ukifungua kuna sehemu ya USB kwa ajili ya kuchaji, and then kuna port ya aux audio in kama unataka kutumia kama aux, kama una cable yako unachomeka kwenye redio labda maybe au kwenye simu, alafu unachomeka hapa kwenye sehemu ya aux. And then ukiangalia kuna icon ambayo imechorwa kama ya taa. Hii ni kwa ajili ya kuwasha hii LED. Ukitaka iwake moja kwa moja ama ukitaka iwe inawaka katika mfumo wa kupop, ni wewe mwenyewe tu kwenye hii button hapa ndio una set au kwa ajili ya kuizima kabisa. Najua hapo unajiuliza vipi kuhusu mziki wake, yani speaker yake inapiga kiasi gani? Ukweli ni kwamba hii ni speaker ambayo ni personal zaidi, yani ukiitumia mwenyewe binafsi kama ghetto hivi inapiga sana, yani mziki wake unadunda kinoma noma. Ukiwa nayo nje, sehemu yenye nje ambayo sauti inaenda mbali zaidi, Unaweza usifeel mziki wake, lakini kaa nayo ndani, iweka ghetto au kama kwenye gari iweke kwenye gari and then funga vioo, utaisikia jinsi ambavyo inapiga. Lakini pia ukiangalia vizuri LG PH4 bwana ina mkanda. Kwenye ule mkanda juu kuna logo ya LG. Ule ni mkanda ambao kama utaitaka kuining'iniza, yani kwa mfano mwanaume umekaa sehemu hivi na wadau mnapiga story and then ukaona hauna sehemu ya kuweka, unaweza ukaining'iniza LG PH4 yako katika mkanda hapa kwenye suruali. Hata kama ni mdada pia una handbag yako, uko na wenzako mnapiga story, unaweza ukaining'iniza kwenye handbag, kwa sababu ule mkanda wake unaweza ukaufunga na kuufungua muda wowote ule. Na kitu kingine ambacho nimekipenda, unaweza ukawa ukapea simu zaidi ya moja. Yani kama una simu yako ukapea na mwingine pia akapea simu yake. Sasa kitu ambacho nimekipenda na ni tofauti kwenye speaker zingine. Of course speaker zingine pia unaweza ukapea, lakini mimi nikiplay, kama nikiplay ngoma zangu na wewe ukaplay ya kwako, mimi nakuwa disconnected and then wewe ndo unaplay ya kwako. Kwa hiyo tunaweza tukatoana kwenye muda wowote, lakini hii unaweza ukapea zaidi ya mtu mmoja. Sema nikiwa nimeplay, wewe huwezi kuplay mpaka mimi ni pause. Sasa hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana, kwa sababu of course hatuwezi tukainterfere kwamba pause na pause, wewe ndo unapea, wewe ndo una play ngoma yako. Ni tofauti na speaker zingine. Speaker zingine mtu anaweza mkapea nyote kwa wakati mmoja, mimi nikaplay na wewe ukiplay, mimi natoka katika line, wewe ya kwako ndo inakuwa inakamata. Lakini hii unachotakiwa ni kwamba of course pause, mimi ndo ni play, japo tumepea wote kwenye speaker moja. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda sana. LG PH4 ni Bluetooth speaker ambayo kama utakuja kuinunua Game Store TZ utaipata kwa shilingi 150,000 tu za Kitanzania. Design yake sio kubwa sana, lakini ina vitu vingi sana vizuri. Bwana, karibu sana Game Store TZ. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Behind the camera anaitwa Fadhili Timapicha, ametisha kinoma noma.